Karibu Tuzo Online.
Fanya. Ndio maana mimi nasema hawa wanakuwaga wamelewa, ila kesho akiamka asubuhi akiambiwa Young Africans ndio wametoa mfungaji bora wa mashindano, akiamka asubuhi huyu akiambiwa Young Africans ndio wametoa golikipa bora wa mashindano, akiambiwa Yanga wamerudi na medali ya mshindi wa pili ya Kafu, fainali ikiwa imepigwa Yanga kashinda ugenini, kwa yule mtu ambaye hajawahi kufungwa nyumbani kwao aweza asiamini, ila kwa sababu leo kalewa utamkuta na kenua tu.
Mimi nasemaje?
Ila sisi tuna enjoy wenzao watu wa Yanga.
Mimi nasemaje? Wanasema kwamba hatujawahi kushinda. Hatujawahi kushinda. Ila medali tunayo 1993. Si ndio?
93.
Ulikuwa hujazaliwa wewe.
Mambo gani haya mimi siyajui.
Ulikuwa hujazaliwa.
Sasa ndio maana sitaki stori za zamani mimi.
Ulikuwa hujazaliwa.
Zamani wewe ulikuwa nyani, unakubali?
Nilikuwa nyani, nilikuwa wewe ulikuwa hujazaliwa.
Sasa mambo gani?
Sasa sisi tumechukua medali na nyinyi mmechukua medali.
Nyinyi mna medali? Hata TV hazikuwepo, hatujui kwa sababu mpira uliangalia wapi 93?
Kwa sababu ulikuwa hujazaliwa huwezi kujua kama medali ilikuwepo.
Wewe 93 mpira uliangalia wapi? Channel gani?
Wewe mimi nimeangalia kwenye katuni.
Hamna Azam TV, hamna DStv, TikTok haipo, Instagram hakuna.
Nimeangalia kwenye katuni. Mimi nilikuwa miaka 3, 5.
Yaani wewe rekodi anao nani?
Nilikuwa na miaka 5.
Kwa sababu mimi kwa taarifa nilizonazo wameulizwa wale waliocheza na wao, wanasema nyinyi mmecheza fainali na wale Abidjan, si Stella Abidjan. Hao Stella Abidjan wenyewe wanasema wao kwenye timu yao haijawahi kucheza fainali za CAF hata mwaka huu.
Sasa haya maneno yako.
Wamecheza za Masudi Abiola. Wao hao mnaosema mmecheza nao nyinyi wenyewe wamekana.
Tuwapigie simu.
Hebu wapigie sasa. Stella Abidjan, ingia kwenye ukurasa wao sasa hivi.
Nani ameuliza?
Mimi hapa nimeingia kwenye ukurasa wa Stella Abidjan.
Ingia ukurasa watu waonyeshe. Si waandishi wa habari wako hapa?
Hakuna records zozote.
Onyesha na nani?
Hakuna fainali yoyote ya Confederation.
Waongeshe hapa, waonyeshe basi.
Wewe ulikuwa unasema apigie simu, hebu apigie simu.
Mimi sina namba yao.
Wewe unaweza kupiga simu. Ndio maana nimekwambia madunduka hali yao ndio hii walionayo.
Mimi naishi kwenye
Sasa wewe nisikilize vizuri. Hapa leo sisi wananchi tuna kila sababu ya kuvimba na kujipongeza. Kwanza, mashindano yameisha rasmi leo. Young Africans tumeanza mwanzo wa mashindano na tumefika mpaka mwisho wa mashindano. Kila mtu anajua ambapo malengo yetu hayakuwa haya.
Ila malengo yenu yalikuwa nini?
Malengo yalikuwa kwenye makundi.
Malengo yalikuwa ubingwa.
Malengo yalikuwa makundi.
Mlivyofika huko malengo yalikuwa.
Hiki ni bonus na bonus imekuwa kubwa zaidi.
Kumbe haki yao kufungwa.
Hatujafungwa.
Haki yao kutolewa.
Tumefungwaje?
Haki yao basi.
Tumetolewaje? Na huyu anaendelea wapi? Haya, tumetolewaje?
Yeye ameshinda ngapi huku?
Sio hakuna bahati mbaya, hakuna bahati mbaya. Young Africans tumekosa kombe kwa sheria ya goli la ugenini. Lakini on aggregate Yanga 2, USM Alger 2.
Wao 2-2.
Haya, tumefungwaje? Tumefungwaje?
Hamjafungwa. Kwa nini hamjashinda nyumbani?
Nyumbani tumeshinda ugenini?
Mvua ya Simba.
Hapana, tumeshinda ugenini.
Mvua ya Simba, mvua ya Simba.
Wao mbona hawajashinda kwao? Mbona wao hawajashinda kwao? Mbona wao hawajashinda kwao?
Nani ukame wa Alije?
Madunduka bwana. Hawa ndo madunduka ndio nakwambia mimi sasa. Hawa ndo madunduka. Hii hali alionayo huyu
Ukame wa Alije, ukame wa Alije. Ukame wa Algeria kule. Mvua ingenyesha mngeshinda leo ya goli Yanga wewe.
ndugu yangu, lakini ndo dunduka, ndo madunduka nilionao mtaani. Lakini mimi napenda kuwapongeza viongozi wa Yanga.
Ameshinda, kila mtu ashinde. Kila mtu ashinde ugenini.
Viongozi wa Yanga wamefanya kazi kubwa sana. Kitu ambacho amekifanya kwa Yanga msimu huu kina haki ya kupongezwa, na tunawaambia majirani zetu, huu ni mlima ambao tumewaachia.
Azam, mnamsubiri Azam.
Azam hiyo finali Azam, wewe usiniambie. Yaani mimi nicheze finali na wasemaje ugenini namna hii?
Hamna lolote.
Alafu Azam mimi yani nianze kumwaza Azam. Mimi Azam nakwenda kuchukua kombe langu na maliza shughuli.
Mshapewa kombe.
Subiri tuwepo Tanga ndio utajua shughuli yetu.
Tunasubiri tarehe 10 faza tarehe 10.
Tarehe 12.
Tarehe 12 mmebadilisha tarehe.
Unaona hapo jichanganya hata tarehe juu ya finali.
Mmesikizia mtambulishe.
Wewe! Leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho leo. Leo leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho. Hiyo ndio Yanga. Hapa watu hamna hata anayeumia hata mmoja. Tuna enjoy. Timu imefika finali. Timu imetuletea
Wamekufa kiume.
top score.
Wamekufa kiume.
Wananchi.
Wamekufa kiume. Wamekufa kiume.
Nani yuko maji? Wewe dunduka. Hebu tulia mtu. Wewe
Umekufa kiume hujafa kiume?
Huyu Dunduka tuache kwa sababu au tukupe, mpe maiki kwanza ongea, ana nini cha kusema labda.
Ah, mmekufa kiume. Sema.
Hawezi kuongea huyo.
Oa. Goli la ugenini mfuto.
Sema.
Amelewa, ataharibu clip.
Godi, hem tuende tumalize hili hapa. Kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza, mnadai ya kwamba hamuidai chochote.
Ataharibu clip, amelewa.
Kitu gani haswa ambacho unachokihisi ndani ya dakika 90 mli pengine ilishindikana kupata matokeo ile?
Hakuna matokeo tumepata ni 1-0. Hakuna kilichokosekana. Kocha ameanza na plani nzuri ya kucheza na mabeki watatu, viungo watano katikati, tukawa na mawingback Juma Shabani Sojaa Bemba na Joyce Lomalisa Mutamba. Kila kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitaka kimelipa. Kitu ambacho hakikulipa ni kwenye sabu tu, sabu ambazo zote zilizofanywa, hata si wananchi ambao tulikuwa tunaangalia mpira tulikuwa tunapenda sabu za namna ile, ila imetokea sabu hazijatulipa hasa kwa Stefano, lakini ni sehemu ya mchezo, na sisi tunaamini kwamba Profesa Nabi anachokifanya sisi tuko sambamba naye. Imetokea leo sabu haijalipa, lakini plani yake ya mchezo imetulipa kupata matokeo. Tulichokosa ni kombe tu, tumekosa kombe kwa sheria, hatujakosa kombe kwa sababu tumefungwa wala nini.
Basi.
Hamjafa kiume, mmekufa kiume.
Na ndio maana
Ingelikuwa kama kuna
Kwa sheria.
Hamjafa kiume, mmekufa kiume.
hakuna mtu amekufa kiume, sisi tumekosa kombe kwa sheria.
Tumekosa kombe kwa sababu ya sheria. Yeah.
Kwa hiyo hapa sisi tulichokifanya, mimi nawaambia tena, Madunduka kama wana akili timamu wanatakiwa wapige mahesabu yao vizuri, wajue wanaamkaje, wanaanzaje kuiandaa timu yao kufikia hatua ambazo Young Africans wamefika.
imefikia
Okay.
Ndio kilichobaki.
kabisa.
Umezungumzia kuhusiana na swala la Stefano Aziz Ki. Mchezo wa kwanza alifanya vibaya katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sababu na hii pia mnadai bado pia haijawalipa. Vipi pengine mkataba wake unaelekea tamati, aachwe na klabu ya soka Yanga?
Wewe hakuna mtu anayeachwa. Magician ni mchezaji wetu na ana mkataba miaka miwili kwanza. Sio kasema mkataba unaelekea mwishoni. Huu ndo msimu wake wa kwanza. Mchezaji yoyote anapoenda kwenye timu yoyote, msimu wa kwanza huwezi ukamdai jambo ambalo wewe ulikuwa unalitaka kwa mara moja. Sio kila mchezaji anaweza akaingia kwenye mifumo kwa haraka. Aziz Ki katufikisha kwenye makundi, katupitisha kwenye makundi kuingia robo, kafunga magoli kwenye robo fainali kuingia nusu. Yaani tumdai kwa fainali tu kukosea kwenye michezo miwili ya fainali, si hatumdai. Azizi atarudi kwenye fomu yake kama alivyokuwa mwanzo na atatugea matokeo kwenye mechi zingine. Msimu ujao ni msimu wa Champions League. Huu ni msimu wa Confederation. Tumeumaliza, tumefika fainali. Msimu ujao tutamuongezea watu ambao watamsupport kwenye mechi. Msimu ujao tutafanikiwa tena kwenye Champions League.
Umekufa kiume, hujafa kiume.
Mashabiki walikuwa wakizungumza mengi sana.
Amekufa kiume.
Mashabiki wengi walikuwa wakizungumza mengi sana, hususan pengine performance ambayo iko chini kwa Stefano Aziz
Unapiga kelele bana.
Hii ni media kwa ajili ya nani?
Ki, pengine labda kwa Faisal pengine labda angeonyesha yale makubwa ambayo kama mlikuwa mkiyatarajia.
Ya Azam, ya nani? Ya Godi Yanga. Mimi naondoka.
Vipi?
Nikubali naondoka.
Alizungumza kwamba nchini Iris aondoke arudi kunako klabu ya soka Young Africans.
Chizi ni yule. Yaani wewe hayo mambo, ngoja
Yeah, yule kama kichaa bana.
Hajamchangia huyu, ataongea nini?
nikwambie.
Hana cha kuongea huyu, hajamchangia.
Mambo hayo muulize huyu. Ngoja tulia hapa.
Hajamchangia. Mimi nimemchangia Faisal kuonyesha ni kuonyesha.
Mimi nakwambia hakuna mwana Yanga ambaye akiulizwa yani aondoke rais wa klabu yetu ili Faisali arudi akakubali.
Amaanisha nini? Ah, huyu si nani, mtu wa media. Mimi sio mtu wa media, sifahamiki.
Ila huyu muulize kati ya Chama na Mangungu nani aondoke Simba?
Sifahamiki.
Wewe hapo Simba, kati ya Chama na Mangungu yupi aondoke Simba?
Jibu swali.
Alafu hapo sasa umeona akili za Madunduka hizo?
Mangungu.
Hajui chochote bwana.
Umeona akili zao? Yaani kati ya Chama na Mangungu bora aondoke Mangungu alopigiwa kura kuliko mchezaji mpita njia.
Kati ya engineer na nani na Faisal na naondoke.
Na Faisali aende, sio yeye,
Faisal akafia huko.
Faisal pango lake
aondoke yeye na familia yake
Faisal
mungechukua bingwa,
yote.
akafia huko.
Faisal angekuwa angechukua bingwa.
Faisali nani bwana wewe?
Faisal tunachukua mandazi.
Amemizi mashuti ya mbali, Faisal amepiga shuti la mbali.
Kakaa Yanga miaka 5.
Faisal tunachukua mandazi.